حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بإذن المولى الكريم، leo itakuwa ndio hitimisho la darasa zetu za fiqh insha Allah, na tutahitimisha juu ya mambo muhimu mawili. Jambo la kwanza ni tahara ya mgonjwa. Vipi mtu anapokuwa mgonjwa? Afana Allah wa iyyakum. Hii ni hali inaweza kumtokea mtu yeyote, akapatwa na maradhi, akawa kitandani, hali ikawa ngumu, hawezi kujihudumia pengine, au aweze lakini kwa tabu kubwa. Ni hali inaweza kumtokea mtu yoyote, bali wako watu ambao imeshawatokea na wengine wako katika hali hiyo. Sasa mtu anapokuwa katika hali hii na kipindi hiki, vipi atajitaharisha? Kulijua hili ni muhimu sana. Lakini pia jambo la pili, kujua vipi ataswali, kwa sababu swala haina ukomo kwamba ikifika wakati fulani basi wewe usiswali. La, maadamu una akili timamu na roho yako iko ndani ya mwili wako, bado uko hai, unatakiwa umwabudu Mola wako. Wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, unatakiwa umwabudu Mola wako mpaka yaqini ya mauti itakapokufikia. Mwisho wako wewe ni kuachana na huu ulimwengu. Sasa kipindi kama hiki cha hatari kabisa ambacho pengine mtu akaelekea kwa Mola wake, yuko kwenye kitanda cha maradhi au maradhi ya mauti, wengi katika watu wanaacha kuswali kwenye dhuru mbalimbali ambazo hazikubaliki kisheria, zaidi ya kuwa ujinga ndio uliotawala. Kwa hiyo tunatakiwa tujue ili tusikutane na hali hii, na kadhalika tukishajua tuwaelimishe wenzetu, jamaa zetu, ndugu zetu, waondoke katika hali hii. Kwa hiyo biidhnillah tutasoma sehemu ya kwanza, kaifa yatatahharu almarid wa yusalli. Tutaanza at-tahara. Kaifa yusalli, kaifa yatatahharu almarid, namna gani atajitaharisha mgonjwa? Mgonjwa atajitaharisha kwa namna gani? Wa yusalli, na namna gani ataswali? Hili ndio swali. Kwa hiyo akaanza sehemu ya kwanza at-tahara. Tahara, yajibu ala almaridhi an yatatahhara bilma'i, kutapasa kwa mgonjwa kujitaharisha kwa maji, kama alivyokuwa mwingine ambaye si mgonjwa, mzima wa afya, anatakiwa ajitaharishe kwa maji. Fayatawadda au fayatawadda min alhadath alasghar, atatawadha kwa sababu ya hadath alasghar, kwa sababu ya kukosa udhu, atakiwa atawadhe. Wayaghtasila min alhadath alakbar, na ataoga kwa sababu ya hadathi kubwa. Tushasoma nini hadath alasghar, alhadath alasghar, na tumesoma vile vile alhadath alakbar. Tukaona kwamba alhadath alasghar ni mtu kukosa wudhu, hadathi ndogo Ni mtu kukosa udhu. Na alhadath alakbar ambayo ni hadathi kubwa, maana yake ni mtu kuwa na janaba au hedhi au nifasi kwa wanawake. Kwa hiyo mgonjwa akiwa amepatwa na hali moja katika hizi, ima ana hadath al-asghar, atakiwa atumie maji katika kujitaharishia, yani atumie maji kwa kutawadha. Akiwa ana alhadath al-akbar, atakiwa atumie maji kwa ajili ya kuoga. Sawa, atumie maji. Fa in kana la yastati'u at-taharata bilma'i, fa in kana la yastati'u at-taharata bilma'i, akiwa hawezi kujitaharisha kwa maji. Tunakuja hapo sasa, hawezi kuyatumia maji liajizihi, kwa sababu ya kushindwa, kwa sababu ya kushindwa kwake hawezi kuyatumia maji, anashindwa kutumia maji. Au khaufi ziyadati almarad, au kwa sababu ya kuhofia kuzidi maradhi. Pengine maradhi aliyonayo, laiti kama atatumia maji kila wakati kwa ajili ya kujitaharishia, maradhi yatazidi, inawezekana hiyo. Au taakhuri bur'ihi, au kuchelewa kupona kwake. Akitumia maji atachelewa kupona, pengine na majeraha. Akitumia maji majeraha yatachelewa kupona. Fa innahu yatayammam, basi kwa hakika atatayammam. Huyo mgonjwa itabidi atayammam, kwa maana atumie mchanga, sio hawezi kutumia maji kwa sababu ashindwa yeye kutumia maji kwa hali aliyonayo pale kitandani, hawezi kutumia maji, au aweza kuyatumia lakini hatapona kwa haraka, au maradhi yatazidi. Sheria haimtakii uzito, inamwambia bwana, wewe tumia mchanga. Kaifiyatu tayammum, ile namna na kaifia ya kutayammam. Sasa an yadriba al-ardha at-tahira biyadayhi, ni kwa kupiga ardhi iliyotaharika, kuipiga ardhi iliyotaharika kwa mikono yake, aipige ardhi kwa mikono yake, darbatan wahida, kwa pigo moja tu. Yamsahu bihima ya jamia wajhihi, atapangusa kwa mikono yake miwili hiyo, atapangusa uso wake wote, uso wote ataupangusa kwa mikono yake miwili. Thumma yamsahu kaffaihi ba'dahuma biba'd, kisha atavipangusa viganja vyake viwili, baadhi yake kwa baadhi, vyenyewe kwa vyenyewe. Atapangusa kwa kiganja cha mkono wa kushoto, atapangusa kiganja cha kulia, na kwa kiganja cha mkono wa kulia atapangusia kiganja cha kushoto. Atafanya hivi na hivi, amemaliza kwa pigo hilo moja. Fa illam yastati an yatatahhara binafsi, akiwa hawezi kujitaharisha yeye mwenyewe, akiwa hawezi kujitaharisha yeye mwenyewe, kwa maana hawezi kutumia maji yeye mwenyewe au hawezi kutayamamu yeye mwenyewe kutokana na hali ya maradhi aliyonayo, fa innahu yuwaddi'uhu au yuyammimuhu shakhsun akhar, mtu mwingine atamtawadhisha au atamtayamamisha. Atakuja mtu mwingine pale kwa ajili ya kumtawadhisha. Kinachomshinda yeye ni kutumia maji pale kutawadha, lakini maradhi hayatazidi kwa kutumia maji wala hatachelewa kupona. Basi aje mtu amtawadhishe, atamuosha vile viungo vyote vya udhu kwa utaratibu na mpangilio unaofahamika katika jambo la udhu. Lakini kama kuna udhuru wa kwamba huu udhuru uliotajwa hapa, ikiwa kunaogopewa maradhi yanaweza kuzidi au kuchelewa kupona, ikabidi afanywe tayammum, basi mtu mwingine ndiye atakayemtayamamisha, na yeye mwenyewe hawezi, atatayamamishwa pia vile vile na mtu mwingine.
Wewe kuna mzee wako, kuna ndugu yako, kaka yako au mtoto wako au yoyote yule katika jamaa amepatwa na maradhi, yuko kitandani na hali yake ndiyo hiyo, basi unaweza kumfanyia hivyo. Miongoni mwa huduma muhimu sana za kuwafanyia wagonjwa ni kusimamia tahara zao na swala zao. Watu huwa wana wajali wagonjwa sana katika mambo ya chakula, usafi, matibabu na dawa zinapokwenda na kila kitu, lakini wanasahau upande wa ibada. Mtu akimwambia jambo la kuswali, huyu sasa hapa itakuwaje? Lakini ndio jambo muhimu sana ambalo atakiwa alipatilize kwa yule mgonjwa. Tunaelewana? Ndio kipindi muhimu sana. Kama ni mzazi wako, basi ndio wakati wa kumpigania pale, asiache kabisa kuswali la ibada. Lakini pia ukiacha hayo, kukithirisha kumlingania na kumkumbusha jambo la tauba. Si kwamba huyu atakufa, hata wewe waweza ukafa, lakini kwa hali aliyonayo anahitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akithirishe tauba na istighfari, lakini pia akithirishe sana kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba, fa innahu alqadir. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye uwezo wa kubadilisha mambo yote. Kwa hiyo nataka kutilia mkazo kwamba hiki ni kipindi cha kumjali mgonjwa, tena kwa lutfu, kwa rifiki, kwa upole, si kutumia nguvu, kumfanyia huruma, kumpa matumaini na kadhalika, kumfanyia khidma kama hizo. Walakal ajru wal mathuba inda Allah, utapata ujira mwingi tu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idha kana fi ba'dhi a'dha'i at-taharati jurhun, masala mengine itakapokuwa kuna jeraha katika baadhi ya viungo vya tahara. Viungo vya tahara vinafahamika. Wakati wa udhu kuna viungo maalumu vinaoshwa. Sasa viungo vile, kimoja katika viungo hivyo kina jeraha, mathalan amepata ajali, kama ni kuungua moto au kukatika au kuvunjika au chochote, pana jeraha pale, nasallallahu alafia wassalam. Sasa mgonjwa huyu katika baadhi ya viungo vyake kuna majeraha, viungo vyake vya udhu, viungo vyake vya tahara kuna jeraha. Asema fa innahu yaghsilu bilma'i, hii ndio asli, atakiosha kiungo hicho kwa maji. Fa in kana alghaslu bilma'i yu'athiru alayhi, kukiwa kule kukiosha kwa maji kuna kiathiri, kuna athiri, kuna dhuru, pana athiri juu yake. Kukiwa kuosha kwa maji kuna athiri juu yake, masahahu mashan, atakipangusa tu. Badala ya kuosha kwa maji, kama ni mkono, badala ya kuosha kwa maji atachukua maji atapangusa tu juu, tafuta pale. Atafanyaje? Fayabullu yadahu bilma'i, atautotesha mkono wake kwa maji, wayumirruha alayhi, kisha ataupitisha juu yake. Utautotesha mkono kwa maji alafu utapitisha juu yake, kama kiungo kina jeraha. Fa in kana almashu yuathiru alayhi aidha, ukiwa kule kupangusa pia vile vile kuna athiri juu yake, madhara yanapatikana hata kwa kupangusa pia. Fa innahu yatayammamu anhu, atakitayamamia. Kwa hiyo ataosha viungo vyote, kile kiungo kilicho na jeraha atakiacha. Ikiwa kuosha kuna dhuru, hata kupangusa maji pia kuna dhuru, kiache. Osha viungo vingine vinavyofuatia, alafu baada ya hapo utatayammam, utapiga pigo moja ambalo hilo hilo utapangusa uso wako wote, kisha utafuta kwa viganja vyako. Hii tayammumu hii ni kwa ajili ya ile sehemu iliyo na jeraha. Unanielewa? Iko shida yote paeleweke hapo? Panaeleweka? Jambo muhimu sana kulifahamu. Kwa hiyo kiungo kimoja au sehemu katika kiungo cha udhu cha tahara kina jeraha, sio lazima kiwe kiungo chote kimefunikwa na jeraha, hata kile sehemu kidogo kikawa sehemu hiyo ilitakiwa ioshwe kwa maji, lakini haiosheki, basi ipanguse kwa maji, pia haiwezekani, basi ukimaliza acha hapo, ukimaliza tayammum.
Tenda mbele. Idha kana fi ba'dhi a'dha'ihi kasrun mashdudun alayhi khirqatun au jabsun fa innahu yamsahu alayhi bilma'i. Idha kana fi ba'dhi a'dha'ihi kasrun mashdudun, pakiwa pana baadhi au pana katika baadhi ya viungo vyake pana kuvunjika, lakini pale palipovunjika pamefungwa, amefungwa, yani alayhi khirqatun, pana juu yake kitambaa, pamefungwa kitambaa mathalan, au bandage au jabsun, au wanalita gozi lile, POP, amefungwa pale, pana jabs. Au katika baadhi ya vitabu vya fiqh vya zamani panasema pana alayhi jabiratun, kuna juu yake kichacha. Kichacha ni ile miti inayofungwa katika mahali palipovunjika, kama ni mkono au mguu, panafungwa miti maalum, kama ni magome ya miti au miti inafungwa vizuri ili mkono upone. Sasa pana jabira pale, pana jabsu pale, pana khirqa pale, sawa, au pana lasiq, pana plasta pale imebandikwa, maji hayataweza kufika. Tunazungumzia jambo hilo, eh? Kwa jambo likiwa hivyo, fa innahu yamsahu alayhi bilma, atapangusha juu yake kwa maji, atapangusha juu ile kile kitambaa kilichofungwa, kama ni kitambaa au kama ni hiyo jabsi imefungwa hapo, POP imefungwa, sawa, atafuta juu pale, badala min ghaslihi, badala ya kupaosha. Sasa mimi nitatawadha vipi mabendeji haya na hivi? Utafuta maji juu yake. Tumeelewana? Badala ya kuosha. Wala yahtaju litayammum, na wala hatahitajia kutayammum. Zingatieni jamaa, na wala hatahitajia kutayammum, lianna almasha badalun anil ghasl, kwa sababu kule kupangusa tu ni badala ya kuosha, badala ya kuosha. Naam, ameweza kupangusa pale maji juu yake, itatosheleza, hakuna haja tena ya kwamba lazima atayammam. Tumemaliza, tumeelewana? Haya. Yajuzu an yatayammama ala aljidari, itajuzu kutayammam kwenye ukuta kama hivi, kwenye ukuta, au ala shay'in akhar tahir lahu ghubar, au kwenye kitu kingine kilichotahara ambacho kina vumbi vumbi, kitu kingine kilichotahara ambacho kina vumbi vumbi. Fa in kana aljidar, sasa nakuja tena, mamsuhan bi shay'in min ghairi jinsi al-ard kalbuya fala yatayammamu alayhi illa an yakuna lahu ghubar. Ukiwa ukuta umefutwa kwa kitu ambacho hakitokani na jinsi ya ardhi na aina ya ardhi, si udongo, kalbuya, kama albuya, rangi maalum zile imefanywa skimming, ukuta ule imepakwa bainda hapo, ikatandikwa nylon fulani mathalan, ambayo haitokani na jinsi ya ardhi, haitafaa pale. Fanyaje? Kutayamamia, ila kama kuna vumbi. Mnaelewa? Naona matingisha vichwa. Mnaelewa? Lakini ukuta ule kama hautokani, kilicho juu yake ni kitu kingine ambacho si ardhi. Watu waweza kuweka vitu vingine ambavyo havitokani na ardhi, hakutatayammam isipokuwa kama pana udongo, pana vumbi juu yake, itafaa kutayammam na mahali hapo. Idha lam yumkin at-tayammum ala al-ardi, isipowezekana kutayammam kwenye ardhi, juu ya ardhi, au aljidar, au isipowezekana kutayammam kwenye ukuta, au shay'in akhar lahu ghubar, au kwenye kitu kingine ambacho kina vumbi, ikiwa inashindikana, haiwezekani katika vitu hivyo, fala ba'sa an yudha turabun fi ina'in au mindilin, hapana vibaya kuwekwa mchanga katika chombo au katika mindili. Mindili ni hizi handkerchief hivi vitambaa vya kujipangusia pangusia, inaweza akatiliwa mchanga pale, yatayammamu minhu, ambao atatayammamu kwenye mchanga huo.
Umeleta mchanga kwenye sahani hivi, yafaa kwamba ukachukua mchanga huko ukautia kwenye sahani au kwenye chombo, na mpelekee mzee wangu kwa hospitali kwa ajili ya kutayamamia, kwa sababu pale hapana kitu cha kutayamamia. Sawa. Idha tayammama li salati, sasa kashatayammam. Idha tayammama li salati, atakapokuwa ametayammam kwa ajili ya swala moja, wa baqiya ala taharatihi, na akabakia kwenye tahara yake, ikawa bado yuko tahara, ila wakati salati al-ukhra, mpaka wakati wa swala nyingine, fa innahu yusalliha bitayammum al-awwal, ataiswali hiyo swala nyingine kwa tayammum ile ile ya kwanza. Ataswali hiyo swala nyingine. Kwa mfano alitayammam kwa ajili ya salati dhuhuri, kwa hiyo akaiswali ya dhuhuri, akakaa mpaka ikafika alasiri, tahara yake bado ipo, hakupatwa na hadath, ataswali alasiri kwa tayammum ile ile. Wala yu'idu tayammuma lisalati thaniya, na wala hatarejea, hatarudia kutayammam kwa ajili ya swala ya pili, li'annahu lam yazal ala taharatihi, kwa sababu bado yuko kwenye tahara yake, walam yajid ma yubtiluha, na hakupata chenye kuibatilisha. Ameyasema maneno haya kwa sababu Shafiia katika vitabu vyao wao wanasema tayammum moja ni kwa ajili ya swala moja tu ya faradhi. Ukishaiswali swala moja ya faradhi, basi utayammamu tena kwa ajili ya faradhi nyingine. Kwa hiyo wakati ya uzito kwenye jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelifanya kuwa ndio njia ya wepesi, kwa sababu kumewekwa wepesi pale. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, au jaa ahadukum min al-gha'it aw lamastum an-nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Kwa hiyo hakuna haitakiwi kufanywa dhiki. Mahali ambapo Allah amefanya wepesi, wao watakutia dhiki pale, kwamba tayammum moja ni kwa ajili ya swala moja tu. Fikra au mawazo wameyaleta, lakini yako kinyume na dalili, hayana dalili juu yake. Yajibu ala almaridhi an yutahhira badanahu min an-najasat, kutapasa kwa mgonjwa kuutaharisha mwili wake, kuepusha na najisi zote. Lazima ajitaharishe na najisi. Fa in kana la yastati'u, ikiwa hawezi, pengine ndo ana matatizo ya mkojo, amefungwa tayari, amechomekwa mipira huku, hawezi kuchomoa pale alafu aswali, hawezi, ataswali hivyo hivyo. Swalla ala halihi, ataswali katika hali yake hiyo hiyo. Wa salatuhu sahiha, na swala yake ni sahihi. Wala i'adata alayhi, na hapana kuirudia tena juu yake. Kuna watu maradhi yao ni kutapakao na najisi kila wakati, damu zatoka tu mathalan, au kinyesi chatoka tu, afana Allahu iyyakum, au mkojo mtoka tu hapo alipo. Sasa utasema nitaswali vipi mimi na hali hii? La, swali. Watakiwa ujisafishe, ujiepushe na najisi kwa kadiri kiasi unachoweza. Imeshindikana kabisa, basi swali hivyo hivyo. Kwa wale wenye maradhi ya salasul baul, kwa mfano, kuna watu wana matatizo ya wanasema kisalisali cha mkojo, kila mara mkojo mtoka, kila mara mkojo mtoka. Huyu atakiwa atawadhe wakati wa swala inapofika, atakwenda kutawadha, kisha atakuja kuswali. Haitadhuru ule mkojo utakaomtoka wakati wa kutawadha na mpaka kuja hapa kusimama kuswali na kuswali mpaka kuendelea, haitamdhuru sababu ni udhuru tayari, isipokuwa atakiwa avae nguo maalum ndani, ataendelea kuswali. Kwa hiyo wakati wa swala nyingine atakuwa ataivua nguo ile, atavaa nyingine iliyo safi. Tunaelewana? Lakini atakiwa huyu aswali, mkojo huu haumdhuru. Hivyo hivyo kuna watu wana mshipa wa riahi, salasul rih, ana mshipa wa riahi, kila mara utakuwa na upepo, yeye hawezi kujizuia, maradhi nayo vile vile.
Kwa akitoka pale mpaka akifika hapa tayari kashamba udhu ushachanguka. Tembea tena katawadhi, akifika kule hajafika tayari tena, akirudi tayari hivyo. Sasa itakuwa itabidi aswali huko kwenye udhu. Ni kwamba ndio maradhi yuko nayo, sheria imemfanya takhfifu mtu huyo. Sawa, hakuna uzito katika mtu ambaye ameshindwa, amefanya juhudi za mwisho kabisa katika hali yake na akawa hawezi ila hivyo, basi sheria inamtazama kwa mtazamo maalum. Haya, yajibu ala almaridhi an yusalli bi thiyabin tahira, ni wajib au inapasa kwa mgonjwa kuswali na nguo zilizotahara. Fa in tanajjasat thiyabuhu, na zikinajisika nguo zake, wajaba ghasluha, kutapasa kuzifua. Kwa lugha nyepesi sema kuzifua, ghasluha kuziosha, lakini sisi tunasema kufua. Zimepata najisi, basi atakiwa azifue. Au ibdaluha bi thiyabin tahira, au kuzibadilisha kwa kuvaa nguo zilizo tahara. Tuko pamoja? Au atazibadilisha kwa kuvaa nguo zilizo tahara, afue zile avae, hata kama hazijakauka. Sio sharti kwamba nguo lazima imekauka, lakini kutafaa vipi nguo mbichi? Lakini sasa ndio swala yatoka, usema ukaushe, ufue, zikauke ndio uvae. Jinsi itakauka saa ngapi? Kinachotakiwa ni najisi itoke pale, vaa. Au uvae nguo nyingine, badilisha. Fa ilam yumkin, isipowezekana, ikawa haiwezekani sasa kufanya hivyo, haiwezekani kufua, haiwezekani kubadilisha, salla ala hale, ataswali katika hali yake ile ile. Pengine mtu amekuwa ni mahbus, amefungiwa, lakini pale alipofungiwa kuna najisi, amekalia najisi, hana nguo, hana mahali pa kutoharisha, sawa, hawezi kujitoharisha pale alipo. Au ndio hivyo, mgonjwa yuko kitandani, hawezi kuteremka yeye mwenyewe na kufanya harakati hizo, wala hakuna mtu wa kumsimamia kwa wakati huo, na swala inakwenda zake. Swalla ala halihi, ataswali kwenye hali yake ile ile. Wa salatuhu sahihatu, na swala yake itakuwa ni sahihi. Wala i'adata alayhi, wala hapana kurejea juu yake. Sawa, tumetoka kwenye mwili, tumekuja kwenye nguo. Sehemu ya tatu, yajibu ala almaridhi an yusalli ala shay'in tahir, itapasa kwa mgonjwa kuswali juu ya kitu kilicho tahara, kwenye ardhi iliyo tahara, au kama kuna mkeka ulio tahara, mswala ulio tahara, kama ni carpet iliyo tahara, atakiwa swali mahali palipokuwa tahara. Fa in tanajjasa makano, pakinajisika mahali pake, wajaba ghasluhu, utapasa kupaosha, au ibdaluhu bi shay'in tahir, au kubadilisha kwa kitu kilicho tahara, au yafrushu alayhi shay'an tahira, au watatandika juu yake kitu kilichokuwa tahara. Fa in lam yumkin, isipowezekana, salla ala halihi, ataswali katika hali yake ile ile. Wa salatuhu sahihatun wala i'adata alayhi, na wala hapana kurejea, swala yake ni sahihi na wala hapana kurudia swala juu yake. La yajuzu lilmaridhi an yuakhira as-salata an waqtiha, haifai. Kiambiwa la yajuzu kwa ni haramu hiyo, haifai kwa mgonjwa kuichelewesha swala, kuitoa nje ya wakati wake, min ajli al-ajzi an at-tahara, kwa sababu au kwa ajili ya kushindwa kujitoharisha. Siwezi kujitoharisha, kwa hiyo swala yatoka asiri ile, jua lazama, haja swali, haijuzu, ni haramu. Bali yatataharu biqadri ma yumkinu, bali atajitaharisha kwa kiasi kile kilichomwezekania. Thumma yusalli as-salah fi waqtiha, thumma yusalli as-salata fi waqtiha, kisha ataiswali swala katika wakati wake. Walau kana ala badanihi wa thawbihi au makanihi najasa yajizu anha, walau kana ala badani, japo kukiwa kwenye katika mwili wake, wa thawbihi, na nguo yake, Au makanihi, au mahali pake najasa, japo ikiwa kuna najisi katika mwili wake au nguo yake au mahali pake pa kuswali, najisi ambayo yaajizu anha, anashindwa kuiondosha. Sawa. Sasa nguo imejaa hivi, kinyesi namna hii, kajarishia mathalan, afana Allahu iyyakum, itakuwaje sasa nanuka hapa, utaswali vipi? Si laana hii? La, kutokuswali ndio laana. Sasa watakiwa uswali. Kwa hiyo wagonjwa na ndugu na jamaa watakiwa wasimamiwe sana, kwanza sisi wenyewe. As-salah, kaifa yusalli al-maridhu, namna gani ataswali mgonjwa? Mgonjwa ataswali kwa namna gani? Yajibu ala al-maridhi an yusallia qa'ima walau munhaniya, itapasa kwa mgonjwa kuswali hali ya kusimama japo kwa kuinama inama. Kule kusimama kwake hawezi kusimama wima, pengine lazima ainame iname kwa namna alivyo, hali yake hawezi kusimama sawa, kusimama wima. Kwa hiyo atakiwa aswali kwa kusimama, hilo ndio jambo la kwanza, japo kisimamo chenyewe ni cha kuinama inama. Au mu'tamidan ala jidarin, au hali ya kuwa ni mwenye kuegemea ukuta, pengine hawezi kusimama mwenyewe, lazima aegemee ukuta, nguzo, au asa, au aegemee fimbo, bakora, al-ukaz. Sawa. Yahtaju ila al-i'timadi alayhi, fimbo ambayo atahitajia kuiegemea, lakini asimame. Fa in kana la yastati'u al-qiyam, akiwa hawezi kusimama sasa, salla jalisa, ataswali hali ya kukaa. Atakiwa aswali hali ya kuwa amekaa, hawezi kusimama. Wal afdalu an yakuna mutarabbi'a, na iliyo bora ni kukaa hali ya kukaa tarabbu. Mmoja aje apande atuonyeshe tarabbu hapa. Mahmud, hebu onyeshe hapa tarabbu wakaje. Hii ndio tarabbu. Hapa kuna watu wazima siku hizi, kuna watu wazima ungeambiwa kaa tarabbu wasingejua. Una miaka mingapi? 12. Teremka. Umewashinda wengi sana. Barakallahu fik. Wal afdalu an yakuna mutarabbi'a, iliyo bora ni kukaa hali ya kukaa tarabbu, kwa kunja miguu hivi, kapita kama alivyokaa Mahmud. Fi mawdhi'i alqiyam warruku'i, katika mahali pa kisimamo na mahali pa rukuu utakuwa umekaa hivyo. Mtu anaposwali kukaa, kikao bora kabisa ni tarabbu. Sawa. Kuna watu wanakaa mkao kama vile tashahud, imma tawarruk au iftirash ndio sana, lakini sawa ilikuwa afdal ni tarabbu kama hivyo. Waswali kukaa, walikuwa waswali kukaa hivi. Fa in kana la yastati'u as-salata jalisa, akiwa hawezi kuswali hali ya kukaa, salla ala jambihi, ataswali kwa kuulalia ubavu wake, mutawajjihan ila alqibla, hali ya kuwa ni mwenye kuelekea qibla. Waljambu alaymanu afdalu, na kuulalia ubavu wa kulia ni bora zaidi. Kwa hiyo kwa hapa tulipo, ili uelekee qibla, ukisema ulalie ubavu wa kulia, na maana kichwa kitakuwa upande huu, ndio ubavu uliokuwa bora zaidi, kwa sababu hata unapozikwa pia utalazwa hivyo hivyo kwenye kaburi yako, utalala kiubavu, ubavu wa kulia huku umeelekea qibla. Sawa. Hiyo pia mtaka kuonyesha au imeeleweka? Ubavu, ulalie ubavu wa kulia, elekea qibla. Uso wako umeelekea wapi? Qibla. Kwa hiyo kichwa kitakuwa mashariki, miguu yako iko upande wa magharibi, elekea magharibi. Uso wako unaelekea qibla. Utalala kwa ubavu wa kulia ikiwa waweza kufanya hivyo. Yote haya ni kwa uwezo. Mfano tarabu huwezi, utakaa kikao kingine unachokiweza. Fa in lam yatamakkan min at-tawajjuh ila al-qibla, na asipoweza kuelekea qibla, yani hakupata nafasi, hakupata uwezo wa kuelekea qibla, salla haithu kana tijahuhu, ataswali popote utakapokuwa uelekeo wake.
Kule kokote atakapokuwa ameelekea, pengine yeye ni mgonjwa, amefanywa operation, yuko kwenye kitanda hapo, hawezi kujigeuza, anataka kuswali, lakini upande alioelekea si upande wa kibla, aambiwa swali hivyo hivyo, wa salatuhu sahihatu, na swala yake ni sahihi, wala i'adata alayhi, na hapana kuirudia juu yake, hapana kurudia tena. Fa in kana la yastati'u as-salata ala jambi, akiwa hawezi kuswali juu ya ubavu wake, hawezi kuswali kulalia ubavu, hawezi, si wa kulia wala wa kushoto, hawezi huyu. Salla mustalqiyan, ataswali hali ya kulala chali chali, kichali chali, wengine wanasema kingalingali, kulalia mgongo. Rijlahu ila alqibla, na hali ya kuwa miguu yake ameelekeza qibla. Wal afdalu, na iliyo bora sasa, an yarfa ra'sahu qalilan, ni kunyanyua kichwa chake kidogo. An yarfa ra'sahu qalilan, ni kunyanyua kichwa chake kidogo. Liyattajiha ila alqibla, ili kielekee qibla au ili aelekee qibla. Umefahamu? Kwa maana kwamba sasa itabidi kichwa kiwe upande wa huko kusini, kwa hapa tulipo, miguu itakuwa upande wa kaskazini, lakini kule upande wa kichwani weka mto uinuke kidogo, kwa sababu huwezi kuswali kwa ubavu ubavu, pengine kwa matibabu uliyofanyiwa hutakiwi kujigeuza, uko hivyo hivyo umelala chali, kwa maana umeulalia mgongo na uso wako uko juu. Kwa hiyo iliyokuwa afdal ni kufanya hivi aliposema hapa, utaswali kwa kulala chali, kwa hali ya kuwa ni miguu yenye kuelekea kibla, na iliyo bora ni kukinyanyua kichwa kidogo ili kiwe kinaelekea kibla. Fa in lam yastati an takuna rijlahu ila alqibla, asipoweza kuwa miguu yake, akiwa hawezi kuwa miguu yake kuelekeza kibla, salla haithu kanat, ataswali popote itakapokuwa hiyo miguu imeelekea kibla, haikuelekea, wala i'adata alayhi, na wala hapana kurudia juu yake. Tumemaliza hapo katika upande wa kisimamo. Huwezi kuswali kusimama, swali kukaa. Huwezi kukaa, lalia ubavu wa kulia au wa kushoto. Baada ya hapo, kama ikiwa uwezo wa kulia huwezi hivyo, basi lala kichalichali. Sema siwezi mimi kuswali kukaa wala kusimama wala kulala. Utuambie uko katika hali gani sasa? Utaambiwa swali katika hali hiyo utakayokuwa. Si ni hali ipi sasa? Ni ipi zaidi hapo? Ha? Ipi kama hali gani? Yani hali kwamba wewe hujalala, hujasimama, hujakaa. Inawezekana? Itakuwa maadhimu. Kwa hiyo ni kwamba hapa nataka kusema kwamba huna sababu kusema kwamba mimi siwezi hivi, huwezi hivi fanya hivi, huwezi hivi fanya hivi. Sheria ishakuwekea njia. Tumemaliza. Yajibu ala almaridhi an yarkaa wa yasjuda fi salati, kunapasa, kuna mlazimu, kunampasa mgonjwa kurukuu na kusujudu katika swala yake. Lazima urukue na lazima usujudu. Hiyo ndio asili, kama vile ambavyo anavyotakiwa mtu ambaye si mgonjwa. Sawa. Fa in lam yastati', ikiwa hawezi sasa, kwa sababu mgonjwa huyu hawezi kurukuu, hawezi kusujudu, au maabihima birasi, ataishiria hayo mawili kwa kichwa chake. Atakuwa anatoa ishara ya rukuu na ishara ya sujud kwa kutumia kichwa. Wayaj'ala sujuda akhfadha min ar-ruku'i, na ataifanya ile sujudi ni chini zaidi kuliko rukuu. Kwa hiyo wakati wa swali kukaa mathalan au waswali kusimama, lakini rukuu haiwezi. Uweza kusimama tu wewe, lakini huwezi kurukuu, huwezi kusujudu. Inawezekana ile? Au unaweza kukaa lakini huwezi rukuu, huwezi kusujudu. Sawa? Uko kwenye kitanda hapo au kwenye kiti au umekaa chini, Basi waambie watumie kichwa katika kutoa ishara kwamba sasa hapa ni rukuu. Utaleta adhkari za rukuu na khushu'i zake, utanyanyuka, utarudi pale ambapo panaitwa qiyamu, ulipokuwa umesimama, ambapo uko umekaa sasa. Utarudi pale samia Allahu liman hamida na adhkari zake. Kisha katika sujudu sasa, sijida, utakwenda chini zaidi. Kama uliinama mathalan katika rukuu kiasi cha inchi 6 hivi, basi unapokwenda katika sujudu nenda ongeza 8 au 10, 12, kiasi cha uwezo. Kwa hiyo sujudi itakuwa ni akhfad, ni chini zaidi. Tumeelewa? Fa in istataa ar-ruku'a duna as-sujud, akiweza kurukuu kinyume na kusujudu. Na hapa watu wengi wanakosea, maadamu wanaona ameswali kukaa, au maadamu yeye hawezi kusimama, basi haangalii tena kwamba je, rukuu aweza na sujudu aweza au hawezi. Haangalii vitu hivyo. Maadamu kaswali kukaa, basi vyote tutafanya hivyo kwa ishara tu. Kuna watu wanakwenda na utaratibu huo. Au ameswali kusimama, anaweza kusimama lakini rukuu hawezi, aweza sujudu mathalan, au kinyume chake, rukuu aweza, hawezi sujudu, ataacha vyote. Kuna watu wako namna hiyo. Hutakiwi kuacha vyote, watakiwa kile unachokiweza ukifanye, usichokiweza kifanya usikifanye, na ufanye utaratibu utakaoelekezwa. Tutazungumzia swala ya nini hiyo? Swala ya faradhi. Fa in istata'a ar-ruku'a duna as-sujudi, akiweza kurukuu pasi na kusujudu, raka'a hala ar-ruku'i, atarukuu katika hali ya kurukuu, wa auma bisujudi, na ataishiria kwa sujudi. Amefanya operation, kuinama anaweza kurukuu, Allahu akbar, samia Allahu liman hamid. Sasa sujudi haiwezi, akienda kusujudu aumia, au kwa mujibu matibabu aliyofanywa maradhi alionayo, akifanya vile yatachelewa kupona au yatazidi. Ambiwa hapana, usiende sujudi, ishiria tu kwa kichwa chako. Wa in istata'a sujuda duna rukui, na akiweza kusujudu kinyume na kurukuu, sajada hala sujud, atasujudi katika ile hali ya kusujudi, wa auma birukui, na ataishiria rukuu, kwa maana rukuu yake ataileta kwa ishara. Maelezo mafupi ni kuwa kile usichokiweza hujakalifishwa kukifanya, na unachokiweza ni lazima ukifanye. Usiache hiki kwa sababu ya kile. Pameeleweka? Haya, kama uelewa vizuri, mdhibiti ya mambo. Fa in kana la yastati'u al-imaa bi ra'sihi fi ar-ruku'i was-sujud, akiwa hawezi kutoa ishara kwa kichwa chake katika rukuu na sujudi, labda kwa maradhi aliyonayo, sawa, pengine amepata na maradhi ya kiharusi, afana Allah wa iyyakum, nasallallahu alafia wassalama, mtu ameparalyze au amepata ajali, shingo na matatizo, imeumia, hawezi kutoa ishara ya kichwa, akigusa tu ameumia. Inawezekana watu wanapitia mitihani mingi na wanapita katika hali nyingi, Allah tuhifadhi. Ikiwa hawezi kutoa ishara ya rukuu na sujudi kwa kutumia kichwa chake, ashara biainaihi, atatoa ishara kwa macho yake. Fayaghmidhu qalilan lirukui, atayafumba kidogo kwa ajili ya rukuu, kwamba hii ni rukuu. Wayaghmidhu taghmidan akthara lisujud, na atayafumba kufumba sana kwa ajili ya sujud. Milango inafungwa yote hapa, hamna namna ya kutoka kwamba ukawa unaacha kuswali. Wa amma al-isharatu bil asbu'i, na ama kuishiria kwa kidole, kwamba mtu akawa anaswali kwa kuishiria kwa kidole, Allahu akbar, anaishiria kwa kidole kwamba rukuu, samia Allahu liman hamid, Allahu akbar, atoa ishara ya kidole. Ama kuishiria kwa kidole kama yafaluhu baadhi almardha, kama wanavyofanya hilo baadhi ya wagonjwa, falaysa bisahihin, sio sawa, si sahihi. Ishara ya kidole utakwenda mfumba macho kidogo, ndio hivyo sasa, fumba sana. Hey. Haya, wala a'lamu lahu aslan min alkitabi was-sunna, wala sijui kwenye hilo asili yoyote, ni dalili yoyote katika kitabu na sunna, wala min aqwali ahli alilmi, wala kwenye kauli za watu za wanawachuoni, sijui kama kuna dalili yoyote katika hilo kwamba mtu ataishiria kwa kidole. Adhin, alafu tukamilishe vipengele vilivyobakia. Kipengele cha sita tukikamilishe na cha saba. Allahu akbar. Nukammil. Fa in kana la yastati'u al-imaa bir-ra's wala al-isharata bil-ayn, akiwa hawezi kutoa ishara ya kichwa, yani kuishiria kwa kichwa, wala hawezi kutoa ishara kwa jicho, hawezi kabisa. Salla biqalbihi, ataswali kwa moyo wake, maadamu moyo wake uko hai, unafahamu yanayojiri, anajua anachokisema, basi ataswali kwa moyo wake. Fayukabbiru wa yaqra'u, atakabbira, ataleta takbira na atasoma. Wayanwi rukua wasujuda walqiyama, na atanuia kurukuu, kwamba hapa na rukuu, hapa na sujudu, hapa na simama. Walquuda, na kukaa, biqalbi, atanuia hayo kwa moyo wake. Walikulli mri'in ma nawa, na atapata kila mtu alichokinuia. Walikulli mri'in ma nawa, na atapata kila mtu alichokinuia. Yajibu ala almaridhi an yusalli kulla salatin fi waqtiha, itapasa kwa mgonjwa kuswali kila swala katika wakati wake. Kutamlazimu mgonjwa kuiswali kila swala katika wakati wake. Wayafala kulla ma yaqdiru alayhi, na atafanya kila atakaloliweza, mimma yajibu fiha, katika yale yanayopasa katika hiyo swala. Kwa kila swala iswaliwe, hakuna kuchelewesha swala. Alfajiri iswaliwe ndani ya wakati wake, hata kama ni mgonjwa. Fa in shaqqa alayhi fi'la kulli salatin, fa in shaqqa alayhi fi'lu kulli salatin fi waqtiha, kukiwa kuzito juu yake kuitenda kuifanya kila swala katika wakati wake, ikawa sasa kuswali ya dhuhuri, mara imekuja alasiri, mara maghribi, mara isha, kukariri hizi kila wakati ni jambo zito kwake. Falahu aljamu baina adh-dhuhri wal-asri, itafaa kwake yeye kuzikusanya baina ya dhuhuri na al-asr, akaswali ya dhuhuri na al-asr, au wa baina al-maghribi wal-isha, akaswali maghribi kati ya maghribi, akakusanya kati ya maghribi na isha katika wakati wa swala moja yao. Ataeleza hapo, imma jam'u taqdimin, imma kukusanya kwa kutanguliza, yani inaitwa jam'u taqdim, bihaithu yuqaddimu al-asra ila adh-dhuhri, kwa sifa ya kuitanguliza alasiri kwenye wakati wa dhuhuri, ikawa waswali ya dhuhuri alafu waswali alasiri kabisa, ile alasiri ukaileta katika wakati wa dhuhuri, inaitwa jamu taqdim. Wal ishaa ila al-maghrib, na kuileta ishaa kwenye wakati wa maghrib, inaitwa jamu taqdim, jamu ya kutanguliza. Wa imma jamu taakhiri, na imma jamu ya kuchelewesha, unakusanya lakini unachelewesha. Bihaithu yuakhiru dhuhra ila al-asr, kwa sifa ataitanguliza dhuhuri kwenye wakati wa alasiri. Maana ya dhuhuri hapa bado sijasikia vizuri, mimi sijisikii vizuri, hii ya dhuhuri nitaiswali na alasiri kwenye wakati wa alasiri. Ataswali kwanza alasiri, yani adhuhuri, alafu ataswali alasiri. Wal maghriba ila al-isha, ila kuiswali maghrib kwenye wakati wa isha, hasba ma yakunu aisara la, kwa kiasi cha vile ambavyo itakuwa ni wepesi kwake.
Angalia ule wepesi, wakati gani atakuwa na nashati na wepesi, basi ataswali. Amma alfajru, ama wakati wa alfajiri, swala alfajiri, fala tujma'u lima qablaha wala lima ba'daha, haikusanywi na swala iliyokuwa kabla yake wala na swala iliyo baada yake. Swala ya alfajiri haikusanywi na swala nyingine. Kwa hiyo hapa tutaona makosa wanayofanya baadhi ya watu, baadhi ya wagonjwa wanaziacha swala kwamba nitaswali qadha, nitaswali qadha mimi. Kwa hiyo swala zote zampita, alafu wanakuja kuzichanganya zote katika wakati wa isha mathalan, adhuhuri imempita, asri, maghrib, ataswali zote isha huko. Haya ni makosa, ni madhambi. Sasa wengine si wagonjwa kwa sababu tu ametingwa na kazi, tena pengine kazi yake alima mwenyewe yuko shamba, nataka nilime hapa na pale, dhuhuri yapita, asri yapita, nini kadha, shamba basi. Wengine kazini, za swala zote zampita kwa sababu yuko kazini, atarudi ataziswali akirudi nyumbani usiku, kadha. Hakuna katika dini swala zinazoitwa kadha, kwamba swala zote zikusanya pamoja swali katika wakati mmoja. Hakuna kitu hicho, utaratibu huo hauko. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala imekuwa kwa waumini ni fardhi yenye kuwekewa wakati maalum. Sasa akiwa mgonjwa haruhusiwi wewe, bali kuna watu wako vitani wapigana vita fi sabilillah, kwa hiyo jihadi fi sabilillah, wakati wa swala umefika, waambiwa waswali. Hivyo hivyo watakapokuwa vita vimeshtadi kweli kweli, wapigane na huko unaswali. Sasa silikuwa hawa wapewe ruhusa wasiswali. Sasa vipi wewe umekaa tu, tena pengine umekaa wapiga story tu uko maskani na marafiki zako, na mwingine aona haya kusema anasimama kwenda kuswali kwa aina ya marafiki alionao. Nikawa na huyu Mswahili huyu swala kila wakati, mzee vipi bwana, shaka tiketi kwenda katika pepo nini? Mzee vipi bwana, umeokoka nini? Mambo kama sasa, aogopa aibu kama hizo, ile kuchekwa tu na marafiki. Kwa anaweza kuchelewesha swala au asiswali kabisa kwa upumbavu alionao mtu. Idha kana almaridhu musafiran yualaju fi ghairi baladi, akiwa mgonjwa ni mwenye kusafiri anatibiwa nje ya mji yake, ya mji wake, amepelekwa India kutibiwa, au ametoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kwa ajili ya matibabu, amesafiri. Kwa hiyo anatibiwa katika mji ambao sio wake. Fa innahu yuqassiru au fa innahu yuqsiru as-salata ar-ruba'iyya, ataipunguza swala yenye rakaa nne. Fayusalli adh-dhuhra wal-'asra wal-'ishaa, ataziswali dhuhuri na asri na isha ala rak'atayn rak'atayn, kwa rakaa mbili mbili. Ukija wakati wa dhuhuri ataiswali ya dhuhuri rakaa mbili. Ukija wakati wa asri ataiswali ala asri rakaa mbili. Ukija wakati wa isha ataiswali isha rakaa mbili. Na zile zinazokusanywa anaweza kukusanya dhuhuri na ala asri na zote akaswali rakaa mbili mbili. Magharibi na isha ataswali magharibi rakaa tatu kwa sababu haina rakaa nne. Tunasema zinazopunguzwa ni swala zenye rakaa nne. Magharibi ataiswali vile vile rakaa tatu na isha ataiswali rakaa mbili. Amemaliza kwa sababu ya safari. Umeelewa? Hata yarjia ila baladi, mpaka atakaporudi kwenye mji wake. Sawaun talat muddatu safarih, ni mamoja muda wa safari yake umerefuka, am qasrat, au umekuwa mfupi. Wallahu almuwaffiqu, na Allah ndiye aliwafikisha, mwenye kuwafikisha. Katabahu alfaqiru ila Allah Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, ameandika maneno haya mtu mwenye kuhitajia kwa Allah ambaye ni Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kitabu chetu kimefika mwisho hapa, sawa? Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyoeleza namna ya mgonjwa anavyotakiwa kujitaharisha na namna mgonjwa anavyotakiwa kuswali. Kona zote zile amezigusa gusa ili kulirahisisha jambo hili. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza fiqh Katika mambo ya ibada, na tumemaliza fiqh katika mambo ya nikah, katika miamala na hasa katika nikah. Tumeyasoma masaili yale, walillahi alhamdu wal minna. Bila shaka mtakuwa mmekusanya sehemu katika maalumati ya dini. Man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi din, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia khairi, basi huwa anamfundisha, anamfahamisha dini. Kwa si jambo dogo, ni jambo kubwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala elimu ya manfaa, elimu yetu elimu ya manfaa, na pia vile vile aturuzuku kuifanyia kazi. Mtu ambaye hajui huwa sheria inampa udhuru, zikiwa zile sababu za kutokujua zipo. Kwa mfano, hakuna watu wa kumsomesha, mazingira alipo yuko mbali, hawezi kujishughulisha na jambo la dini. Lakini ukijua bwana, shida iko hapo sasa. Ukishajua tu unapewa hukumu nyingine. Sasa ule wako ujue alafu upuuze, ndio dini sasa. Shida yake iko hapo. Ni shida hiyo? Sio shida, ndio utaratibu sasa. Sasa tuna maswali mengi na tulisema kwamba tusome tumalize, alafu tutoe fursa ya kujibu maswali. Maswali yetu ni mengi sana. Nipe maswali. Na tusali kabisa. Haya bwana. Kuna maswali viporo viko vingi au havikuletwa leo? Tutaangalia tutakayoweza.